Kujipendekeza ni roho ya upendeleo, ni roho ambayo ni yenye usaliti. Roho ya kujipendekeza ni roho ambayo inaweza kukufanya wewe ikakuacha njia panda, ikakuacha jangwani, ikakusaliti. Roho ya kujipendekeza ni roho ya shetani. Bwana anazungumza katika nyakati za mwisho, watu wote katika dunia hii wenye roho kama hiyo, wenye kujipendekeza kwa wakubwa wa nchi, wenye kujipendekeza kwa serikali ya Tanzania, wenye kujipendekeza kwa wakuu wa nchi wowote, kwa chama tawala, kwa chama pinzani, kwa sababu yoyote ile, Mungu hataki ujipendekeze.
Kwa baba, mimi nakushukuru sana.
Basi wewe unanishukuru na mimi ngoja nikupe hela ya chakula.
Asante.
Makubwa.
Baba, nakushukuru baba. Baba, nakushukuru sana. Na jana nimekesha kwenye mitandao, watu wengi ya asilimia 99 ya Watanzania wanakupongeza sana.
Shukran sana.
Kwa hiyo baba, Asante sana babangu.
Alhamdulillah.
Jamani, sasa mamengi, tukutane huko. Mnaojua kuongea, mimi ni mwanasaba yenu. Na nitaandika majina ya viongozi wa dini ambao ni wanatangaza uadui, wanaforce uadui kwa ajili ya baba yangu. Nitawachapa chapa.
Wewe sasa unaanza, huyu anataka kuchapa, hamna kuchapa, nenda kwenye kiti kaka.
Basi. Haya, asante. Baba amekataa, bahati yenu. Asante baba.
Haya, haya, asante sana.
Mungu anataka ukichaguliwa, uchaguliwe kwa haki, si kwa kujipendekeza. Usitumie njia ama ukatumia njia ya kujipendekeza ili upate kitu fulani, ili upendwe, ili uchaguliwe, ili uonekane wewe unafaa, ili upewe nafasi. Roho ya kujipendekeza Mungu haitaki.
Kimya, alafu kumsikiliza. Nimeshaombewa sana, lakini hapa yapo maelekezo ya matamko ya sehemu yalipo mafanikio yako, sehemu ilipo hela yako, sehemu ilipo uchumi wako. Hapa ndiyo mahali pake. Na baba, wewe umeshakuwa msanii, umeshakuwa mwimbaji, unafahamu vyema. Sio tu ulitaka kuwa, wewe ndivyo ulivyo mpaka leo. Unajua kila kitu. Na ndio maana unaposema kitu kwa sisi wasanii, kwa sisi.
A few moments later.
Asante sana. Bwana, ngoja kidogo usiondoke. Ngoja kidogo. Angalau weka mfukoni bwana, ujue ulikuwa hapa mahali hapa. Asante sana. Jamani, mimi nimefurahi sana the way alivyozungumza. Asante sana, asante sana. Nimefurahi sana the way alivyo.
Mtu anajipendekeza. Leo tumeona wapo Bongo Movie wanajipendekeza kwa chama tawala kwa sababu kiko madarakani. Maana yake hawana uzalendo wa ndani, lakini wapo kwa masilahi, sababu maalum ya kujipendekeza kwao, si kwa sababu ni wazalendo wa taifa hili, ni wazalendo wa chama cha CCM tawala, lakini kwa sababu ndani yao wengi vijana wana roho ya kujipendekeza, hawana uzalendo, hawana upenzi kabisa wa taifa lao. Sio kwamba wamekubali kuwa CCM kwa mapenzi yao, ila kwa sababu ya roho ya shetani isiyotoka kwa ndani, ni roho ya kujipendekeza. Na ndiyo maana viongozi wakitolewa madarakani hawawaposti tena, hawawajali tena, ni kwa sababu walijipendekeza kwao wakati wako kwenye madaraka.
Hawa ndio wasanii 40 ambao ni vibaraka wa Chama cha Mapinduzi CCM. Msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz ambaye mara nyingi yeye amekuwa akipiga kampeni hasa kipindi cha uchaguzi na amepiga show nyingi.
Msanii namba 2 ni Rayvanny ambaye naye pia anajipendekeza sana na ametoa nyimbo nyingi za kusifia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia msanii namba 3 ni msanii Official Alikiba ambapo naye anajipendekeza na kwa sababu ya njaa amekuwa akifanya show sana kwenye kipindi cha kampeni za CCM. Na msanii namba 4 ni Harmonize ambaye naye pia huwa anajipendekeza ili apige hela za CCM. Msanii namba 5 ni Mzee Yusufu ambaye naye pia huwa anapiga show kwenye majukwaa ya CCM. Msanii namba 7 ni Harmorapa, huyu naye njaa zinampeleka CCM. Msanii namba 7 ni Wema Sepetu, huyu bidada huwa anahamahama chama ili apate makulaji. Msanii namba 8 huyu ni Ray Kigosi, huyu ni Bongo Movie na anapiga dongo CCM. Msanii namba 9 ni Mario, huyu ni msanii ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Msanii namba 10 ni Aunty Ezekiel, naye ni mwanachama wa chama cha CCM. Msanii namba 11 ni Billnass ambaye naye njaa zinampeleka CCM, anasahau uzalendo. Msanii namba 12 ni Mbasha, licha ya kwamba ni msanii wa dini ila anajipendekeza kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi. Msanii namba 13 ni Afande Sele ambaye naye njaa na ulofa ndo unampeleka CCM. Msanii namba 14 ni Shilole ambaye naye pia njaa zake zinampeleka ashabikie chama cha kijani. Msanii namba 15 ni Mbosso, anakera wengi kutokana na kushabikia na kuimba nyimbo za CCM. Msanii namba 16 ni Baraka Da Prince ambapo amechuja kimziki, hivyo ameamua kukimbilia kwenye majukwaa ya kisiasa ya CCM. Msanii namba 17 ni Queen Darleen, dada yake wa Diamond, naye ana shobo nyingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Msanii namba 18 ni Tausi ambaye naye licha ya kwamba ni kafupi lakini pia kana mambo ya kizamani ya CCM. Msanii namba 19 ni Lavalava ambaye naye pia ametunga nyimbo za CCM.
Leo hii Rais Samia atakapotoka kwenye madaraka, roho ya kuwa mposti kila mara, roho ya kumfanya yeye mama kwamba imekuwa, akitoka madarakani hawatakuwa na habari naye tena, hawatakuwa na issue naye tena, maana walikuwa kwake kwa sababu yuko madarakani. Hawakuwa na mapenzi ya dhati na Mama Samia, kwa sababu ndani yao watu wengi bongo movie, wanamuziki, wana roho za shetani katika taifa la Tanzania. Roho mbaya ya kujipendekeza ni roho ya usaliti, sio roho ya dhati, sio roho ya uzalendo. Bwana anasema roho kama hizi atakata roho hizi, midomo ya kujipendekeza, roho za kujipendekeza ni roho za mashetani. Bwana anasema watu kama hawa wenye kujipendekeza atawafutilia mbali katika siku ya mwisho. Na ndio maana Chadema leo Tanzania watu wanawaona kana kwamba hawafai. Kwenye mikutano yao wanawaona hawafai. Wanajipendekeza kwa sababu ya chama cha CCM kiko madarakani. Lakini wamesahau pia kuna siku Mungu ataruhusu Chadema inaweza ikaingia madarakani. Mtaficha wapi sura yenu? Msiwe na roho ya kujipendekeza, midomo ya kujipendekeza. Lazima unapofanya jambo fanya kwa uzalendo. Kama wewe ni mwanasiasa upo Chadema, fanya kwa uzalendo. Unapenda Chadema kwa ajili ya Watanzania, sio unapenda Chadema kwa sababu ya chama. No, sio unapenda CCM kwa sababu ya chama. No, unatakiwa unapenda kukaa CCM kwa sababu ya nchi yako, utetee haki na maslahi ya wananchi. Acha roho ya kujipendekeza. Leo tumeshuhudia pale Arusha mtu mmoja anaitwa MC Pilipili na wengine mbalimbali wameona jinsi gani ambapo tunazungumzia mambo yanayotendeka katika madhabahu ya Jodevi, na kwa sababu ya watu wasiokuwa na misingi ya neno la Mungu wanahisi kama tunapinga kwa wivu. Sasa roho ya kujipendekeza, MC Pilipili ameona jinsi ambavyo jambo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, anaamua kwenda kujipendekeza kwa Jodevi.
Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika, mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili niweze kuumega mkate pamoja na wewe, mkate wa uzima. Mahala ambapo ulipo, funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mungu muumbaji wa mbingu na nchi kwa kuwa umenipa neema ili kusudi niweze kumega mkate wa uzima pamoja na watu wako. Nitumie kama chombo chako kinachonena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika kitabu cha Zaburi 12 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Ninarudia tena, Zaburi 12 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Mungu anajaribu kuleta sentesi kupitia kinywa cha mtumishi wake ya kwamba ataikata. Ni lini hiyo? Ni katika siku iliyo kuu ambayo imewekwa kuwa ndio siku ya mwisho wa mambo yote. Bwana atakata midomo yote ya kujipendekeza. Kumbe Mungu amechukizwa na watu wanaojipendekeza. Ni mbaya sana kujipendekeza kwa mtu yeyote mwenye nazo. Ni mbaya sana kujipendekeza kwa mtu yeyote ambaye unahisi kuwa ukijipendekeza utapata kitu fulani. Mungu anachukizwa na kujipendekeza, kwa maana ndani ya kujipendekeza ni unafiki, na Mungu hapendi unafiki. Watu wengi katika dunia hii wanakuwa ni watu wa kujipendekeza, wanashindwa kuitenda haki, wanashindwa kusimamia haki. Roho ya kujipendekeza ni roho ya shetani, maana ni roho ya kuegemea upande ambao hata kama ni upande sio sahihi. Roho ya kujipendekeza ni roho ya upendeleo, ni roho ambayo ni yenye usaliti. Roho ya kujipendekeza ni roho ambayo inaweza kukufanya wewe ikakuacha njia panda, ikakuacha jangwani, ikakusaliti. Roho ya kujipendekeza ni roho ya shetani. Bwana anazungumza katika nyakati za mwisho, watu wote katika dunia hii wenye roho kama hiyo, wenye kujipendekeza kwa wakubwa wa nchi, wenye kujipendekeza kwa serikali ya Tanzania, wenye kujipendekeza kwa serikali ya Marekani, wenye kujipendekeza kwa wakuu wa nchi wowote, kwa chama tawala, kwa chama pinzani, kwa sababu yoyote ile, Mungu hataki ujipendekeze. Mungu anataka ukichaguliwa uchaguliwe kwa haki, si kwa kujipendekeza. Usitumie njia ama ukatumia njia ya kujipendekeza ili upate kitu fulani, ili upendwe, ili uchaguliwe, ili uonekane wewe unafaa, ili upewe nafasi. Roho ya kujipendekeza Mungu haitaki. Mtu anajipendekeza. Leo tumeona wapo Bongo Movie wanajipendekeza kwa chama tawala kwa sababu kiko madarakani. Maana yake hawana uzalendo wa ndani, lakini wapo kwa masirai, sababu maalum ya kujipendekeza kwao si kwa sababu ni wazalendo wa taifa hili, ni wazalendo wa chama cha CCM tawala, lakini kwa sababu ndani yao wengi vijana wana roho ya kujipendekeza, hawana uzalendo, hawana upenzi kabisa wa taifa lao. Sio kwamba wamekubali kuwa CCM kwa mapenzi yao, ila kwa sababu ya roho ya shetani isiyotoka kwa ndani, ni roho ya kujipendekeza. Na ndiyo maana viongozi wakitolewa madarakani hawawaposti tena, hawawajali tena. Ni kwa sababu walijipendekeza kwao wakati wako kwenye madaraka.
Leo hii Rais Samia atakapotoka kwenye madaraka, roho ya kuwa mposti kila mara, roho ya kumfanya yeye mama kwamba imekuwa, akitoka madarakani hawatakuwa na habari naye tena, hawatakuwa na issue naye tena, maana walikuwa kwake kwa sababu yuko madarakani. Hawakuwa na mapenzi ya dhati na Mama Samia, kwa sababu ndani yao watu wengi bongo movie, wanamuziki, wana roho za shetani katika taifa la Tanzania. Roho mbaya ya kujipendekeza ni roho ya usaliti, sio roho ya dhati, sio roho ya uzalendo. Bwana anasema roho kama hizi atakata roho hizi, midomo ya kujipendekeza, roho za kujipendekeza ni roho za mashetani. Bwana anasema watu kama hawa wenye kujipendekeza atawafutilia mbali katika siku ya mwisho. Watu wengi katika dunia hii watakufa na roho hii ya kujipendekeza. Watu wanasema sasa hivi, oh, Chadema hatuichagui. Watakapofanikiwa watu wa Chadema, utashangaa watu wataanza kujipendekeza katika chama, viongozi wa Chadema, kwa maana watakuwa kwenye nafasi fulani. Maana yake ni kwamba hawa watu ambao wanajipendekeza hawana roho ya uzalendo wa kuipenda nchi yao ya Tanzania kweli kweli, kwamba wao wamekuja katika chama cha Chadema ama cha CCM kwa ajili ya kuwatetea wananchi. La, ni kwa sababu ya roho ya kujipendekeza, maisha ya kujipendekeza, midomo ya kujipendekeza. Wao sio wazalendo, wao ni wanafiki, wao ni wasaliti. Mungu anachukizwa na roho ya kujipendekeza. Ndio maana anasema katika neno lake ataikatilia mbali midomo ya kujipendekeza. Leo hii hapa hawajui kwamba hata Chadema na wao wapo kwenye taifa la Tanzania ili kujaribu kutengeneza mizani ya wale walioko kwenye madaraka, ili wanatakiwa na wenyewe, yani Chadema wapo kwa sababu yani hao wasipokuwepo chama cha CCM kitalala. Kwa hiyo Chadema wapo na maana kubwa katika taifa la Tanzania, kwa sababu popote panapokosa upinzani, maana yake mmoja atajiona yeye ni yeye. Ni sawasawa na kwamba sasa hivi taifa la Tanzania hatuna mwekezaji mpya wa TANESCO, umeme, huduma ya RUKU. Ndio maana TANESCO wanaringa vyovyote vile, hawawezi kuhangaika na mwananchi asije akakosa umeme, nitahamwa. Na leo hii hapa ndo maana umeona ushindani wa Vodacom, Airtel, Zantel, sijui Tigo. Ni kwa sababu kila siku kuna huduma za mteja wanamhudumia, kwa sababu kuna challenge, kuna upinzani. Ukileta roho ya kujipendekeza Tigo, watakuacha, watu wataenda kule wapi? Wataenda Airtel. Ukileta roho ya kujipendekeza Airtel, watu watahama, wataenda moja kwa moja Voda. Mitandao ni mingi, kila mmoja amekaa kusimamia nafasi yake, kutetea nafasi ya mtandao wake kwa dhati, ili asipoteze sifa. Na ndio maana Chadema leo Tanzania watu wanawaona kana kwamba hawafai. Kwenye mikutano yao wanawaona hawafai. Wanajipendekeza kwa sababu ya chama cha CCM kiko madarakani. Lakini wamesahau pia kuna siku Mungu ataruhusu Chadema inaweza ikaingia madarakani. Mtaficha wapi sura yenu? Msiwe na roho ya kujipendekeza, midomo ya kujipendekeza. Lazima unapofanya jambo fanya kwa uzalendo. Kama wewe ni mwanasiasa upo Chadema, fanya kwa uzalendo. Unapenda Chadema kwa ajili ya Watanzania, sio unapenda Chadema kwa sababu ya chama. No, sio unapenda CCM kwa sababu ya chama. No, unatakiwa unapenda kukaa CCM kwa sababu ya nchi yako, utetee haki na maslahi ya wananchi. Acha roho ya kujipendekeza.
Acha roho ya kujipendekeza. Bwana anasema atafutilia mbali midomo ya kujipendekeza. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi. Leo tumeshuhudia pale Arusha mtu mmoja anaitwa MC Pilipili na wengine mbalimbali wameona jinsi gani ambapo tunazungumzia mambo yanayotendeka katika madhabahu ya Jodevi, na kwa sababu ya watu wasiokuwa na misingi ya neno la Mungu wanahisi kama tunapinga kwa wivu. Sasa roho ya kujipendekeza, MC Pilipili ameona jinsi ambavyo jambo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, anaamua kwenda kujipendekeza kwa Jodevi. Wapo wachungaji wengi, si kwa sababu wanampenda Jodevi. Wakati ambapo Jodevi muda umepita pale hapa katikati alikuwa hana chochote kwenye mitandao, watu walikuwa hawana habari na Jodevi, hawakuposti habari za Jodevi, hawakuongelea habari ya tukio gani amelifanya Jodevi. Walimwacha na kuanza kusema yule ameishiwa, hana chochote. Ni wanafiki. Kipindi hapa cha katikati Jodevi sikumzungumzia chochote. Unajua mimi ndo waga nayafumua mambo, nayafurumushaga mambo. Nikianza kukuambia ukweli, nitaongelea point katika haki, sio katika unafiki, na watu wataelewa ninachokiongelea. Ndio maana nilianza kuongelea masuala ya kiboko ya wachawi. Niliongelea mpaka hapi ikawa mpaka serikali ikaamua kumuondosha katika nchi ya Tanzania. Sina unafiki. Walipokuwa wameona Jodevi akawa amenyamaza kabisa, sikuwa namuongelea. Sasa Goodluck amekuja kufanya jambo ambalo nilimshauri katika vyombo vya habari. Kachoma gari. Imekuwa habari ya Jodevi, Jodevi, Jodevi. Wale ambao walikuwa wamemuona Jodevi hana chochote, nakupa mfano. Leo hii hapa wameona upepo huko. Twende tukaongelee, tukaende kwenye madhabahu ya Jodevi, tutumie hizi fursa tukajipendekeze kwa Jodevi. MC Pilipili anafika pale kwa Jodevi, kuanza kumpamba, kujipendekeza. Hii roho ni mbaya, ni ya unafiki, ya kumpamba mtu asi katika haki, ya kumpamba mtu kumsafisha. Huu ni unafiki ambao Mungu hautaki. Roho ya kuangalia masirai, roho ambayo haitoki ndani ya vilindi vya moyo, roho ya unafiki ni kumsifia mtu kinafiki. Ninazungumza kabisa na wewe MC Pilipili, rafiki yangu, wewe ni mtumishi ambaye Mungu alikuwa anataka akutumie, na nimezungumza na wewe, nimekuona rafiki yangu, wewe ni mtu mzuri, lakini hiyo roho unayoenda nayo sio njema. Tetea kitu kilicho katika haki, tetea kitu kutoka kwenye moyo wako. Na watu wote ambao mmefanya vitu hivyo kwa muda huu, maana nimewaona wanafiki. Na kwenye maisha yangu mimi sitaki marafiki wanafiki, sitaki wachungaji wanafiki. Kwenye maisha yangu mimi sitaki marafiki wanafiki wenye kujipendekeza. Wakati sina kitu hawako pamoja nami, Wakati nina kitu wanaanza kuniongelea, wanaanza kujipendekeza. Sitaki roho hiyo ambayo Bwana wangu anakataa, roho ya kujipendekeza. Na ndio maana mimi huwezi ukaona niko kwenye chama chochote, niko sijui kwenye nini, niko kwenye kikundi gani, mimi sina roho ya kujipendekeza, lakini ninapenda watu wote. Mimi naweza kapiga story na kila mtu yeyote, naweza nikakaa vizuri na mtu yeyote, lakini huwezi ukaniona na roho ya unafiki ya kujipendekeza. Unaponiona hapa nimekwepa madiri makubwa kwenye TV kubwa hapa Tanzania. Sina unafiki. Nimekwepa kwenye zile TV kubwa Tanzania hapa, mimi kwenda kufanya vipindi, madiri makubwa ya kufanya vipindi yako kwenye televisheni za hapa nchini kwetu. Ni kwa nini? Sina roho ya kujipendekeza. Maana nikienda pale utaniambia nianze kufanya vipindi ambavyo viko nje ya ukweli na haki. Roho ya kujipendekeza tayari hiyo. Nitaanza kuongelea vitu ambavyo haviko sawa. Ninazungumza na watu wenye roho kama hii. Acha kujipendekeza katika mtu yeyote, jipendekeze kwa Mungu wa mbinguni. Acha kujipendekeza kwa watu wa dunia hii, jipendekeze kwa Mungu wa mbinguni. Mungu anakataa roho ya kujipendekeza. Kama una roho kama hiyo, achana na roho ya kujipendekeza. Roho ya kujipendekeza haifai kwenye maisha yako. Achana na roho ya kujipendekeza. Niseme mtu wa Mungu, Mungu anataka tuwe na roho ya uzalendo hata katika taifa, hata katika mazingira yoyote, tusiwe na roho ya unafiki ya kujipendekeza. Nitumie nafasi hii kusema tuondoke katika roho ya kujipendekeza. Maana Bwana watu anasema katika siku ya mwisho atafutilia watu wenye roho ya kujipendekeza. Kutakie neema, kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.